Sikia. Nini mwanangu?
Sielewa brother, nimeingia dili sasa hii.
Ushaiba, make wewe nakuiba nakujua wewe ukai sana mwanangu. Mambo
Elewa ili bichi letu lakini brother, mbona?
mwanangu, lakini hiyo tabia mwanangu haimind kweli mwanangu wewe. Wewe mwizi mwingine hatari. Na pia leo umepata nini sasa?
Cheki napata magoma basi wasemaje?
Umepata magoma?
Napata magoma mwanangu hapa.
Magoma yenyewe magoma mwanangu.
Yeah.
Ah. Oh, hebu ngoja ngoja. Magoma mwanangu.
Magoma haya mwanangu. Goma safi lakini mwanangu.
Magoma.
Sielewa.
Ah, vitu safi safi mwanangu, vitu safi safi. Kwanza hii. Hii kubabake.
Sasa elewa mwenyewe tayari mwenyewe.
Hii mwanzo ni kali.
Elewa mwenyewe tu usibahatishi.
Cheki cheki cheki.
Semaje tutafute market basi.
Wapi? Wapi? Mimi mwanangu, mimi stori za uhuni mimi niliacha. Brother yangu kila siku yanambia dogo acha uhuni, dogo acha uhuni. Mimi aka kauze mwanangu tuje tule pesa.
Pata mambo ya brother yako, unaambia ukitegemea cha ndugu utakufa maskini.
Mimi sitaki.
Ndio mkuu, nimeona.
Kwani vipi?
Kwani hatufiki?
Ndo tunakaribia hivi.
Bana ni mbali huko.
Dadangu, sina matatizo tena wewe.
Hata kama lakini nimechoka.
Basi twende. Twende.
Karibuni, karibuni, nishawaona.
Haya dada, tumeshafika. Masharti ya hapa ni tuvue viatu tena tuingie kinyume nyume.
Mbona masharti magumu hivi?
Tena ukifika pale uongee kitu chenye kimekuleta.
Unanitishia mwenzangu.
Twende zetu. Geuka.
Karibuni,
Usiogope.
karibuni.
Asante mkuu. Babu, nakushukuru yale matatizo ambayo ndio wako nayo. Ila sasa leo nimemleta huyu rafiki yangu ana matatizo babu, msaidie.
Shida zake nimezijua. Wewe una kibanda na biashara ya kibanda,
Amejua? Tena tulia, utapata mengi zaidi.
na kuna mwanamke anakuja mida ya mavuno saa 11, mida ya mavuno.
Ilikuwa ni pesa ngapi vile?
500.
Kuja ukiwa ushavuna, anachukua mazao yako.
Yule mganga.
Usiseme tawile, sema chuma chapati.
Chuma chapati.
Sasa unafanya ya biashara yeye.
Chuma chapati.
Chuma chapati. Chuma chapati.
Chuma chapati.
Nyama sele ko masele. Wakulu na wakulungwa. Amekuja kwenu. Mimi bila nyinyi, mimi ni mjumbe tu wenu.
Tulia.
Hii sasa nimekusafisha. Nimekuja na nuksi, nimekuja ukiwa mchafu, nimekusafisha. Michezo midogo sana. Wakulu, wakulu,
Tulia, tulia, tulia.
shika, shika. Usiogope. Hiyo ni tiba yako. Dawa hiyo nimekupatia itakusaidia.
Unafanya nini mganga?
Masharti ya hiyo dawa: asubuhi kabla hujafungua biashara yako, unaweka kwa maji na unazunguka eneo la biashara yako, unamwaga mara tatu kuzunguka sehemu yako ya biashara.
Na malipo.
Haina haja na malipo. Ukifanikiwa tu utarudi.
Ni baada ya kufanikiwa jambo lako. Nenda mwanadamu, nenda kwa mwanadamu, umesaidika. Nenda mwanadamu. Masele, masele go masele. Ah, mimi najua tatizo lako. Nyumbani kwako kuna vitu vimezikwa chini, ndio maana ulali. Nitakuja mimi huko,
Basi mtibabu, kama utakuja, ningeomba si kwamba utakuja ukuje siku ya Ijumaa tena, iwe kama saa 5:30 hivi mpaka saa 9, kwa maana mume wangu ndo atakuwa ameenda mambo na msikitini.
nitakuja mimi huko na umesaidika. Nenda mwanadamu, nenda.
Da, huyu jamaa sijui kama nitamuona, lakini una viatu vyake pale. Nadhani yuko ndani. Oya msela. Oya mwanangu Dani. Oya msela Dani.
Oa oza.
Oya uko ndani mwanangu?
Eh bwana,
Oya nakutafuta mwanangu lakini sikupati mwanangu, nifungulie basi.
Sukuma mlango uko wazi.
Mwanangu, lakini mambo gani tena haya? Una nini tena mwanangu?
Kaka keti hapo ngolezee.
Pole sana mwanangu. Hebu nielezee basi nini mbaya?
Kaka, si unajua pale bado ile madha ile kumtia ngete hivi akageuka gongo, sehemu mwenyewe ulijionea pale.
Ah, ndio nimebaki statue huku mikojo yatoka mimi hivyo na mimi nikakimbia mimi mwanangu.
Ah, basi baada ile statue ile madha yani kama kafunguka hivi yani.
Mimi mwanangu.
Lakini aminia banduki kakaa pale yani mpaka ningia bunyo lako Mwangi.
Ah.
Ah, madha naye huyu tena amejitokeza hapo mbele kaka, nikajaribu hata kumpigia magoti ile kumwomba msamaha, lakini madha akaniambia wewe siwezi kusamehe mpaka nikusukumie ki. Sijui kama nishauri vipi sasa hii hapa, maana yake kaka kifungo siku ndo lauma pale.
Mimi nilikuwa nakushauri ndio kwa yule mama ukamwombe msamaha.
Yule madha sidhani kama itawezekana, maana yake pale pale mwanangu alipotokeza kwenye bonyo la Mwangi, nikajaribu kama kumwomba msamaha, lakini hakutaka kunisikiliza. Hata sijui sasa hii labda hasira zimetulia ama itakuwa vipi.
Wewe mfuate yule mada hivyo hivyo ukamwombe msamaha, kama atakataa basi sasa tuangalia means zingine, tuangalie shughuli nyingine za kufanya, bora litoke mwanangu.
Acha nimjaribu kaka kama atakubali yule mama.
Mimi nilikuwa kuna mchongo nimekuletea leo tuupige.
Kaka sasa siwaiona halisi, upige tatu na Chidi kaka.
Huu Chidi huu mmoja.
Rashidi eh.
Ah, Rashidi alishikwa tayari jana.
Na Chidi sasa yuko ndani.
Chidi yuko ndani, ni barisani baki maniami sasa hivi mwanangu.
Eh.
Wewe nitakupitia pitia.
Hapo kama hajachona vitunda vitunda kaka, mimi baadaye baadaye nampitia huyo madha hapo nikamwangalia kama atamsamea ama ni vipi.
Sawa, sasa sahau mwanangu.
Hapo hapo kaka.
Aminia pamoja.
Pamoja.
Nataka yule mwenye kuwa yuajifanya yuaja hapa, yule mwanamke yuaja hapa kwangu kibandani. Nataka aje akwame hapa kwangu kibandani kama vile sumaku. Aibike mtaa mzima, kila mtu amuone kwamba yeye ndo mbaya. Nitamkomesha safari hii, maana amezoea sana.
Jana ukwenda tena kule maskani ama vipi mwanangu, mbona umekaa hapa na jana ilikuwa tumeagana uende kwa yule madha?
Jana kaka nilimpandia madha lakini alidinda kabisa kunisamea. Ni wanadamu wana roho chafu.
Yule madha kumbe ana roho hivi.
Jana madha nimempigia paka magoti lakini akakataa.
Alafu mwanangu, mbona umekaa hapa? Najua tena mtaani gozi mwanangu akikuona hivyo tena anza kutangaza tangaza huko.
Hata nilikuwa nimeenda shop kaka, nimeenda chukua angalau kijani hapo maanake najisikia na kahawa. Lakini sasa nimerudi kaka, nimeshindwa kuingia ndani kabisa. Ni kitu chafu tu kikitembelea ndo cha umma tu.
Naona mwanangu. Ah, basi hata nishakumbuka mwanangu.
Umekumbuka nini tena kaka?
Kuna mtibabu wangu wewe hajiishi ndo na jambo lolote, yani mimi namtibabu sana.
Basi tuende hata kama ni saa hii kaka bwana.
Acha mimi niingie pale home nibadilishe nini hizi manguo nini nichange, alafu nije nikuchukue twende zetu mwanangu.
Ah, ni poa kaka, basi wewe kabla hujaondoka kaka.
Ah.
Wewe nisaidie tu niingie hapo ndani maanake sasa. Ah, ni poa kaka, basi wewe nisepe angalau niingie hapo ndani kaka.
Shwari. Ndio noma mwanangu, mtoto mzee. Pole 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 mwanangu, pole pole sio anguka mwanangu, pole pole. Pole pole utafika.